Yesu asifiwe, watumishi wa Mungu. Nasema na Wakristo tena katika kipindi kingine ama siku hii nyingine. Nawakumbusha Wakristo, Mungu siyo mjomba wako. Mungu siyo mjomba wako. Wengine wanakuja, oh, mchungaji nimelogwa, mchungaji nimelogwa, mchungaji nimelogwa. Nani amekuloga? Kuna watu wengine wamelogwa na kuna watu wengine wamejiloga. Kwani ni nani aliyekuambia ukachukue mkopo benki? Ni nani aliyekuambia ukachukue mkopo kwenye mikoba hiyo? Hakuna mtu aliyekuloga ukachukue mkopo. Akili zako na mawazo yako ndiyo amekutuma mpaka ukaweka sahihi ukachukua mkopo. Na ulivyo mtu wa ajabu, umechukua mkopo ukasahau hata kutoa fungu la kumi. Pesa yote ya mkopo umekula. Pesa yote ya mkopo umejazisha kwenye tumbo lako, umeshibisha tumbo lako, umemsahau hata Mungu. Leo hii kimeumana, watu wa mkopo wamekufata, wanauza nyumba. Watu wa mkopo wamekufata, wamechukua kitanda, wamechukua vitu vya ndani, wanauza vitu vya ndani. Ndio namkumbuka Mungu. Kwanza kuja kusumbua wachungaji. Mchungaji, naomba uniombee, mchungaji nimelogwa, mchungaji, yani kwa kweli shetani amejiinua. Wewe mwenyewe ndio shetani, wewe mwenyewe ndio umejiloga. Lipa deni la watu. Dawa ya deni ni kulipa, sio maombi. Kuna vitu vya maombi, msichoshe wachungaji, msichoshe watumishi wa Mungu. Kuna vitu vingine vya maombi na kuna vitu vingine si vya maombi. Ulivyopata hiyo fedha ya mkopo, ulimkumbuka Mungu? Ukumkumbuka Mungu? Leo hii unaniambia mimi nifunge, mchungaji nifunge. Yaani nifunge nikonde, wewe uzidi kunenepa huko. Kwani nani hataki kunenepa? Kila mtu anataka kunenepa. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu, ulichukua deni, kalipe deni. There is no need of prayers, hapo hakuna maombi. Kalipe deni ulilolichukua. Sio useme mchungaji kwamba aanze mchungaji kuhangaika kwanza kukuombea. Hiyo mtumishi wa Mungu haipo, haiwezekani. Mungu sio mjomba wako. Yaani ulivyoshika pesa hata kanisani kwenyewe ulipotea. Kipindi umechukua hiyo pesa ya mkopo, hata maombi mkesha uji. Ulivyochukua hiyo pesa ya mkopo, ulikuwa ukipigiwa hata simu tu, yani simu tu, mtumishi wa Mungu uko wapi kesho Jumapili? Unasema niko bize, nawahi mikoba, nawahi kwenda kwenye vikao vya biashara, nawahi kwenda kwenye sherehe za kwenye vikao vya sherehe vya harusi. Ulimsahau Mungu kipindi una pesa, kipindi una hiyo pesa ya mkopo, ulisahau Mungu. Ulijua kwamba hiyo pesa utakaa nayo milele. Sasa hivi pesa imeisha, ndio unaanza kumkumbuka Mungu na kuanza kutaka mchungaji akuombee, afunge tena siku 40 kama za Yesu. Haiwezekani hiyo kitu, haiwezekani. Kalipe deni, kalipe deni, mtumishi wa Mungu, lipa deni. Mungu si mjomba wako, apokei rushwa. Kama ulivyomsahau Mungu, kalipe deni. Ulikuwa unakimbia kwenda usije mkesha, unakimbia mkesha, hutaki kuja mkesha kwa sababu ya hizo pesa zimeisha. Ulisahau kama za mkopo, ulijua ni za kwako, akati zilikuwa za mkopo. Kipindi una hizo hizo pesa ulikuwa hata huna muda wa kumtafuta Mungu wala kusali. Sasa zimeisha. Mtumishi wa Mungu, kalipe deni. Mungu siyo mjomba wako. Amen.